Na mtazamaji, ni siku ya mwisho ya mwezi wa tatu mwaka 2016 ikiwa ni tarehe 31 siku ya Alhamisi. Mtazamaji, siku ambayo upinzani umetatiza hotuba ya rais bungeni. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tutaiangazia na vile vile katika upande wa pili wa studio tutaweza kuzungumzia hotuba ya rais. Studioni nitakuwa naye Danstan Omari ambaye ni wakili mhadhiri wa chuo kikuu cha Catholic na vile vile mchanganuzi wa masuala ya siasa, na vile vile tutakuwa naye Simba Arati ambaye ni mbunge wa Dagoretti North. Hayo yote mtazamaji ni baadaye. Kwa sasa tuangazie taarifa ambazo tumekuandalia. Karibu mtazamaji, jina langu ni Mary Kilobi. Wabunge wa upinzani wamevuruga bunge kwa takriban nusu saa kabla ya Rais Uhuru Kenyatta kulihutubia bunge. Punde Spika Justin Muturi alimwalika Rais Uhuru Kenyatta kutoa hotuba na wabunge wa upinzani walianza kupiga filimbi na mayowe, hata hivyo kutatiza hotuba hiyo. Spika Muturi alilazimika kuwatimua bungeni wabunge wanne akiwemo Opiyo Wandayi wa Ugunja, TJ Kajwang' wa Ruaraka, Fred Outa wa Nyando, Millie Odhiambo wa Mbita na Simba Arati wa Dagoretti Kaskazini. Aidha, Spika wa Seneti vile vile alimtimua Seneta Moses Kajwang' wa Homa Bay.
Honorable members, the Honorable Wandayi, having refused to obey the instruction to withdraw from the chamber, I want to draw your attention to the provisions of Standing Order number 111, subsection 1, that now I have to recourse to the use of force and order that the Honorable Wandayi be forcibly ejected by the Sergeant at Arms from the chamber. Sergeant at Arms.
Pause. Adlib, we are coming. Okay, let's go to Lofty's story. Sawa. Haya, chukua. Go.
Na mtazamaji, tunakuandalia hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta itakujia katika muda usiokuwa mrefu. Rais Kenyatta aliangazia masuala mbalimbali, alizungumzia masuala ya afya akisema kwamba kila kaunti itapata hospitali mbili ambazo ni za level 4 na level 5. Vile vile akazungumzia masuala ya usalama. Rais alisema kwamba maafisa wa polisi 10,000 wataweza kuajiriwa ili waweze kusaidia kuimarisha usalama wa taifa, na akaomba Wakenya kutokubali swala la ugaidi kuwagawanya. Vile vile Rais Uhuru Kenyatta alilaumu upande wa upinzani kwa kuikosoa tu serikali, akisema kwamba upinzani wafaa kuikosoa serikali na kuwa na njia mbadala ya kuleta suluhu kwa changamoto ambazo zinaathiri serikali. Mtazamaji, tutakuletea zaidi kuhusiana na hotuba ya rais, lakini kwa sasa mtazamaji, tuweze kuangazia taarifa ambayo inahusu takriban siku mbili mtazamaji kuweza kufikia mwaka mmoja tangu shambulizi la Garissa. Mtazamaji, zimesalia siku mbili tu malizike mwaka tangu shambulizi la kigaidi katika tawi la chuo kikuu cha Moi mjini Garissa. Lakini baadhi ya walioathiriwa wangali na kumbukumbu kana kwamba ilikuwa ni jana tu. Mwanafunzi mmoja wa kike ambaye aliepuka maafa hayo aliamua kufunga ndoa na mwanajeshi baada ya mkasa huo. Je, ilikuwa ni hatua ya kujihakikishia usalama? Mwanahabari wetu Lofty Matambo anasimulia kwenye makala maalum ya Suasua ya Ugaidi.
Usoni na siha njema huenda vikaziba ya kale, lakini kumbukumbu za yote yaliyotokea chuoni Garissa mnamo tarehe 2 Aprili mwaka jana anazo.
Watu wanafanya kaa kugombana nje kidogo, mvurutano tu kidogo, huwa nashtuka sana, naona tukaa bado ni Alshababu wametukujia.
Punde baada ya shambulizi hilo la kigaidi lililozitoa roho za Wakenya zaidi ya 140 na kuwajeruhi wengine 70, Maureen alielezea jinsi alivyoponea chupu chupu kwa kujibana kwenye kabati ya nguo siku kutwa.
Hatuogopi kifo, tumekuja tu kuwaua. They were using two languages, the Kiswahili na Kisomali. Next year. Inaweza kuwa next year.
Lakini mwaka mmoja baadaye amepiga hatua mbele na kuanza maisha ya ndoa. Maureen ambaye sasa ana umri wa miaka 24 ameolewa na mwanajeshi Nakuru kambini Lanet.
Juu nilikuwa naona nikikaa karibu na yeye Niko more safe than nikikaa sasa nyumbani. Juu nilikuwa naona yeye ni mwanajeshi na ni mwanaume.
Anasema penzi lao lilibainika bayana siku ya shambulizi.
Alikuwa mmoja wa ile group ya kwanza kabisa kufika kuja kutuokoa.
Shambulizi la chuo cha Garissa lililotajwa kuwa la pili kwa maafa baada ya shambulizi pacha la ubalozi wa Marekani mwaka 1998 ambapo zaidi ya watu 200 walipoteza maisha na maelfu ya wengine kujeruhiwa. Kenya ikajipata katika dira na ramani ya magaidi tangu hapo, kundi haramu la Al-Qaeda likikiri kuhusika. Siku mbili kabla ya kumbukumbu za shambulizi la chuo cha Garissa ambapo magaidi wa Al-Shabaab walikiri kuhusika, shambulizi hili limewakumbusha Wakenya mashambulizi mengine ya awali. Mwalimu Gisore anakumbuka vyema jinsi kusaka uhamisho kutoka shule aliyokuwa akifundisha mwaka wa 1998 kungemfanya achungulie kaburi lake.
I went to TSC, which was located in cooperative building. While I was being served, we heard a very loud sound and everybody was screaming, Jesus, help us, God, in all sorts of words.
Majeraha usoni na mguuni, heri njema ikamnusuru ili aje kumlea mwanawe kifungua mimba aliyekuwa na umri wa mwezi mmoja miaka hiyo 18 iliyopita.
The bomb blast boy is in Form 4 now.
Takriban waathiriwa 5,000 wa Kenya wa mkasa wa mlipuko wa mwaka 1998 bado wanasubiri fidia, huku wenzao wa Tanzania na Marekani wakipata shilingi bilioni 77.
With my students, I've always told them to cope or to accept others the way they are. I always encourage them not to revenge.
Sijai rudi Garissa na wala sijaifikiria. Na sidhani kama naweza enda huko hata nini ifanyike. Juu kwanza tu kitu ya kwanza, sioni kama naweza panda gari yenye inaenda Garissa nifike hiyo shule. Juu nikifika hiyo shule nitaanza tu kukumbuka marafiki zangu wenye walikufia huko.
Tayari wanafunzi zaidi ya 60 wamepiga moyo konde na kurejelea masomo yao kijasiri chuoni Garissa, huku idadi hii ikitarajiwa kuongezeka tangu Januari mwaka huu. Kunao ambao wameshindwa kurudi chuoni humo kutokana na kiwewe na kuomba kupelekwa katika taasisi nyinginezo za chuo kikuu cha Moi nchini. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, turejelee taarifa ya awali niliyokuahidi ya hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta. Kwenye hotuba yake mbele ya wabunge na maseneta, Rais Kenyatta amesifia harakati za majeshi ya Kenya nchini Somalia, huku akiwaomba Wakenya wote kuunga mkono harakati hizo. Aidha, Kenyatta amekosoa mienendo ya wanasiasa upinzani akisema kwamba wanafaa kuelewa kwamba jukumu lao si kubadilisha wajibu wa upinzani kuwa mchezo wa sarakasi, bali ni kuhakikisha kwamba taifa linaongozwa kwa njia ya kufaa. Aidha, kwenye hotuba rais ameelezea baadhi ya ufanisi wa serikali haswa kwenye masuala ya miundo misingi, akikiri kwamba amejisatiti kwenye sekta ya kukamilisha mipango ambayo ilianzishwa na serikali ya Rais Mwai Kibaki. Amepigia debe ongezeko la barabara nchini, ujenzi wa reli ya SGR, usambazaji wa nguvu za umeme, miongoni mwa masuala mengine.
Leaders will come and go, but the covenant and the people shall remain. If we disagree as leaders, the covenant doesn't change. It remains unmoved and is the embodiment of all our collective aspirations, the representative of all of us. This unity of intent is the lowest common denominator as a people. It defines our nationhood and our diversity as Kenyans. To aggress it is to harm yourselves because it is part of you. Honorable members, those in opposition and alternative society have disagreed with our understanding of this nationalist covenant. And as a democratically elected government, We have supported their concerns as part of the expansion of citizen expression. That is why today I invite opposition and the alternative society to liberally criticize my government's agenda. But they must not criticize it as a sport. They must criticize it as owners of the covenant and provide alternatives. Criticism without alternatives is just reckless political sport.
Na mtazamaji, tukiachana na masuala yanayohusu hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta kwa taifa hii leo, familia moja katika kaunti ya Uasin Gishu inalia ngowe baada ya mwili wa mpendwa wao kufukuliwa na kusafirishwa mahali wasipopajua. Kulingana na familia, waliofukua mwili huo wanadai kuimiliki ardhi alimozikwa na kutaka kurudishiwa kipande hicho cha ardhi cha ekari 14.
Ndio title deed sasa ikakuja 98.
Wanalizunguka eneo lililokuwa kaburi la marehemu Peter Mwashi aliyefariki mwezi Februari mwaka 2009. Hapa ni katika eneo la Ngelel Tarit, kaunti ya Uasin Gishu. Hata hivyo, eneo hili halina mwili wa marehemu baada ya utata wa ardhi kuzuka na kupelekea mwili huo kufukuliwa.
Fika hapa nyumbani, nyumba zake zilikuwa hapo, tukachimba kaburi ya kwanza ili tusike hapo kama kimila yetu ya Waluhya. Hawa watu kufika kesho yake tunapanga mazishi, wakakuja wakatufurusha na maaskari. Ndio tukatoka hapo, hiyo mtu akapinga akasema hii shamba ni yangu. Ndio tulitoka hapo tukahamisha sasa tukarudisha kaburi hapo chini.
Wakatoa mwili na wakaweka kwa gari juu, kwa hiyo gari ya askari Land Cruiser hivi, na wakatoka na wakaenda na hawakutuambia chochote.
Kila usiku unapokucha hawapati usingizi vizuri, huku marehemu akilalama kuhusu dhulma ya mwili wake na jinsi hakupewa safari ya mwisho ya heshima kama inavyostahili.
Imefika mahali marehemu anatukujia, analeta ndoto, mara anagonga mlango, kama huko ndani ya nyumba mnasikia mtu anagonga mlango, kutoka unaona ni kama yeye huyu. Wakati unasema ni kama ni mtu anataka karibisha ndani ya nyumba, anapotea. Mara anasema kwa nini mliwacha wakanitoa mahali ni mlikuwa mmeniweka salama, nilale salama, nimeenda nimetupwa.
Kulingana na Nene, babu yao marehemu Samson Mangunamu alifariki mwaka 1986 kabla kupata hati miliki ya kipande hiki cha ardhi. Ilipofika mwaka 1992, masorovea kutoka serikali walikuja na kisha kukigawa kipande hicho cha ardhi na kukiuza, ikiwalazimu familia hii kufika kotini ili kuzuia ununuzi haramu, lakini haikuwa hoja.
Ningeomba Mheshimiwa Nkaissery kama anaweza tafadhali atusaidie, kwa sababu tuwezi kujua hii sheria ambaye watu wamechukua. Maskari wanakuja ovyo ovyo kutufunga sisi na kutoa mwili mpaka wakapeleka bila hata kumwambia sisi, na hatukuonyeshwa hata order peke yake.
Licha ya mwili wa marehemu kuondolewa, haijabainika ni wapi haswa ulikopelekwa, huku juhudi za kuutafuta katika hospitali ya rufaa ya Moi na hata vyumba vya kuhifadhi miili zikiambulia patupu.
Tulipofika police station tukauliza Eldoret Police Station, wakasema hawajui ripoti yote kuhusu mwili kama hiyo, kitu kama hiyo ilitokea. Ndio sasa tulipofanya uchunguzi tukaambiwa labda ile gari ilikuja kuchukua mwili, labda ilikuwa ya Langas. Tukaenda mpaka kule tukauliza, kila mtu akawa ameruka, hajui hiyo story. Ikawa tu imepotelea hivyo mpaka sasa hatujui mwili walipeleka wapi, na hawajatuambia mwili iko wapi.
Kulingana na chifu wa eneo hilo, amejitenga na masuala hayo akidai kutokuwepo mamlakani wakati huo, familia ikiomba usaidizi wa aina yoyote ile. Saida Swaleh, KTN Leo.
Na mtazamaji, ni kukukumbusha tu kwamba katika sehemu ya pili ya taarifa za KTN Leo, mtazamaji, tuna majadiliano na leo tutaangazia hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta kwa taifa. Nitakuwa naye Danstan Omari ambaye ni wakili na mhadhiri na mchanganuzi wa masuala ya siasa na vile vile mbunge wa Dagoretti Kaskazini Simba Arati. Basi waweza kutoa maoni yako kuhusiana na jinsi ulivyosikia hotuba ya rais. Je, iliweza kukuridhisha? Hayo yote mtazamaji ni baadaye, lakini kwa sasa tupate mapumziko mafupi, ikiwa ni fursa yako ya kipekee ya kujifunza lugha ya Kiswahili kwenye kamusi yako. Katika Kamusi ya leo tunaangazia neno salata. Salata ina maana sawa na mfitini, mchonganishi na kitatange. Salata ni mtu aliye na tabia ya kugonganisha kwa kuyachukua maneno ya huku na kuyapeleka kule. Mfano katika sentensi: jamaa aliyedhaniwa kuwa rafiki wa dhati kumbe alikuwa ni salata. Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu za KTN leo. Jamii zinazoishi kingoni mwa ziwa Victoria, kaunti za Kisumu na Siaya wamepata hasara kubwa baada ya viwango vya maji katika ziwa hilo kuongezeka maradufu na kusababisha kama anavyoarifu mwanahabari wetu Victor Ogale, maeneo ambayo miaka miwili iliyopita yalikuwa mbali na ziwa kwa zaidi ya kilomita 3 yamefurika, kando na wakazi kuvamiwa mara kwa mara na wanyama kama vile mamba na viboko.
Kwa wakati mmoja hili lilikuwa boma la mtu na sasa ni pahame kufuatia kuongezeka kwa viwango vya maji Ziwa Victoria. Mita chache kutoka hapa tunakutana na Steven Onyango aliyetengeza njia mbadala ya kuingia nyumbani. Tangu familia yake irejee nyumbani Kabondo Kasipul, kaunti ya Homa Bay, alilazimika kubaki ili kuchunga mali yao, huku wakazi wengine wakimwaga mchanga ili kuzuia maji kuenea zaidi, lakini huenda hilo likawa suluhisho la muda tu.
Kwanza kitu masaa 8 hapo ishajaa mbaya, hata huwezi ingia. Ukiingia unakutana tu na mavitu zikikimbia kimbia, sasa tu unashindwa utaingiaje kwa nyumba.
Tulikuwa tunapoa tu hapa, kupoa hapa hivi kwa hii boma. Kama tunakuja saa zingine kupoa kama marafiki. Tunachana mira yetu hapo. Huko ilikuwa ni kiwanja. Sasa hizi maji imezidi, my brother. Imezidi. Imekuwa sasa mpaka boma sasa ikaliki. Unaona boma vile imekuwa ni maji ndani. Imebidi sasa wahame.
Mara ya mwisho viwango vya ziwa hili ambalo ndio la pili kwa ukubwa duniani kupanda ilikuwa ni wakati wa mvua za El Nino mwaka wa 1997. Ingawa mwaka wa 2001 kiwango cha maji kilishuka na kuwavutia watu kununua mashamba, lakini baadaye maji yalianza kurudi tena. Utafiti wa wanasayansi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuhusu ziwa hilo zinaonyesha kuwa kuharibiwa kwa chemichemi za maji au wetland pia zimechangia pakubwa.
We can also attribute all this to human causes, and besides the human causes, then the climate change aspect that has come on board. So if at all, then the different stakeholders can come together to look at how this desilting of the lake can take place, and also just maybe advocate for communities to practice some good practices.
Mikurupuko ya magonjwa kama kipindupindu, homa ya tumbo na malaria imeshuhudiwa, huku wanyama hatari kama viboko na nyoka wakiwavamia wakaazi mara kwa mara.
I think global warming, we used to hear about it, that is in the countries abroad, but right now we are experiencing it in Kenya.
Most recently, we have watched crocodiles eating people along the lake region. They have come from other sides of the lake due to bushes that have grown along the lake.
Huku msimu wa mvua ukitarajiwa, hali inatarajiwa kuwa mbaya zaidi, huku wadau na serikali za kaunti zikiwahamasisha wenyeji dhidi ya kuishi kando ya fuo za ziwa au mito. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Kisumu.
Karibu mtazamaji kwa taarifa za michezo. Bunge la 10 lilichukua muda wa mapumziko hii leo na kuwaacha wanamichezo wengi nchini wakihangaika wasijue hatima yao ya kushiriki michezo ya Rio. Hii ni kufuatia kutopitishwa kwa sheria ya kupigana na dawa za kusisimua misuli kama inavyotakikana na shirika la kupigana na dawa hizo za kusisimua misuli. Sheria hiyo ya Kenya iliwasilishwa bungeni hapo jana ikisubiri kujadiliwa na kupitishwa kama sheria ya Kenya, huku bunge likichukua muda wa mapumziko ya muda wa wiki moja, huku maswali yakiibuka kuhusiana na kuwa Kenya haitaweza kupitisha sheria hiyo katika muda uliotengwa. Kenya inatakiwa kuwa na sheria ifikapo tarehe 5 mwezi Aprili, la sivyo huenda ikapigwa marufuku kushiriki michezo ya Olimpiki jijini Rio.
The slow process is now posing a serious threat of having Kenya as a country banned for 4 years like it has happened to Russia. This could happen as early as Tuesday next week, the 5th of April 2016.
Consequences for not conforming are dire, and they'll be immediate and they'll be long-term. Once the sword falls, We don't know how long it will take before it's lifted.
Na katika mikakati ya kukuza vipaji vya soka humu nchini, usimamizi wa ligi kuu ya kandanda umezindua kinyang'anyiro cha vijana wasiozidi umri wa miaka 20 kitakachong'oa nanga mwezi Aprili, kikijumuisha timu 16. Kinyang'anyiro hicho ambacho kilikuwa kimesitishwa kwa muda kutokana na ukosefu wa fedha kimepata udhamini wa shilingi milioni 6.2 kila mwaka kutoka kwa kampuni ya SportPesa.
Ligi kuu ya kandanda nchini ukishirikiana na kampuni ya SportPesa umezindua kinyang'anyiro cha mwaka huu cha vijana wasiozidi umri wa miaka 20. Kinyang'anyiro hicho ambacho kitagaragazwa wakati wa likizo za mwezi Aprili, Agosti na Disemba. Kinyang'anyiro hicho ambacho kitagaragazwa wakati wa likizo za mwezi Aprili, Agosti na Disemba ili kutoa fursa kwa wanafunzi kushiriki, kitajumuisha timu 16 zitakazowakilisha zile zinazoshiriki katika ligi kuu ya kandanda nchini.
It is possible to stage a tournament that supports league football and the national teams with high standards and allow the stars of the future to take center stage on the pitch.
So us as SportPesa, what we want to do is to create that foundation, to invite people to take the risk, because as we can see today, football is definitely changing.
Gor Mahia wamepangwa katika kundi moja na mahasimu wao AFC Leopards, Sofapaka na mabingwa watetezi Western Stima. Kundi B linajumuisha Posta Rangers, Tusker, Mathare United na Chemelil Sugar, huku cha likiwa na Ulinzi, Sony Sugar, Ushuru na wakilishi wa Pwani Bandari. City Stars, Muhoroni Youth, Kakamega Homeboyz na Thika United wamepangwa katika kundi D.
Our national teams and indeed our clubs to make an impact on the world and continental stages, a back to basics approach is a necessity.
Michuano hiyo itang'oa nanga tarehe 17 mwezi Aprili, huku mshindi akitarajiwa kutia kibindoni shilingi nusu milioni. Abula Ahmed, KTN Michezo.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Abula Ahmed ndiyo inayotukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa zetu za KTN Leo. Ungana nami kwenye KTN News tuendeleze mjadala. Hii leo tunazungumzia hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta kwa taifa. Jina langu ni Mary Kilobi.